Nalo tunazingatia sana juu ya suala la hifadhi ya mazingira na wanyamapori, na maelezo yake ni kwamba kama tulivyosema, eneo la kilomita za mraba 11,723.6 ni eneo la hifadhi ya taifa ya Serengeti, pori la akiba la Maswa pamoja na hifadhi katika maeneo ya halmashauri, na tumeendelea kusisitiza juu ya utunzaji wa maeneo haya kwa ajili ya manufaa ya wananchi pamoja na kuendelea kutunza mazingira. Na tunawashukuru sana hapa niseme wananchi kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuelewana katika eneo hili, na eneo hili kimsingi limeendelea kuwa ni maalumu kwa ajili ya shughuli za utalii na kadhalika. Mwisho ninamalizia ni kuhusu utalii na utamaduni. Mkoa wa Simiyu una tamasha maarufu la ngoma linalojulikana kama Mbina. Tamasha hili hufanyika kila mwaka wakati wa mavuno, ambapo vikundi mbalimbali vya ngoma hukutana kwa ajili ya kushindana kucheza ngoma. Tamasha hili ni kubwa, na tunaposema ni kubwa, ni tamasha ambalo limeanza kuvutia hata watu wengine wa nje. Na kwa hiyo kupitia hadhara hii ni waombe waandishi wa habari tuendelee kushirikiana katika kulitangaza. Tamasha hili ni muhimu sana katika mkoa wa Simiyu, kwani husaidia kuwaunganisha wananchi wa mkoa wa Simiyu. Tunawakaribisha sana katika mkoa wetu kuja kuona ngoma hizi za asili ambazo zinavutia sana. Bila ya kusahau, katika mkoa wetu wa Simiyu kuna kijiji cha Gamboshi ambacho kina watalii wanaokuja kimya kimya, hasa wakati huu ambapo mnafahamu shughuli ambazo zinaendelea.